Yo, what's up? Mambo ni aje mtu wa podcast? Karibu tena siku nyingine kwenye meza hii hapa. Tuendelee kuchambua mambo kadhaa ambayo yanazidi kufanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Na leo nataka tumzungumzie Harmonize kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akizidi kudondosha mawe yake hasa baada ya kutoka WCB. Tumeona kwamba kwa wakati fulani hapa kati alitupatia ngoma zake tatu kwa haraka haraka kama Uno, akatupatia Kushoto Kulia, akatupatia Hainishtui, lakini pia akiendelea kufanya kolabo nyingi hasa hasa kutoka Nigeria. Kitu ambacho kinazungumziwa na watu wengi ni kwamba watu wanaona kama Harmonize amekamia hivi, kama anataka kuapprove watu ule uwezo wake kwamba mimi nilikuwa sibebwi na lile jina au ile lebo ya WCB. Mimi kama Harmonize ni brand ambayo inaweza ikafanya kitu nikatetemesha nchi, nikaenda international, nikagonga views na watu wakaamini katika uwezo wangu. Of course tunakubaliana kwamba Dogo ana uwezo mzuri sana kwenye kuimba, kwenye kuandika, ni mkali sana kwenye upande huu hapo. Lakini linapokuja swala la influence, swala la kufanya ngoma ziende bila kupewa nguvu kubwa sana kwenye mitandao, hapa inabidi kidogo tutathmini uwezo wake, kwa sababu tunaweza kwa rekodi za haraka haraka tunaona kwa mfano Uno mpaka sasa hivi na views milioni 6 tu, Kushoto Kulia ina milioni 3.3, huku Hainishtui yenye siku 2 kwenda ya tatu haijafika hata views milioni 1 bado, kitu ambacho ni tofauti sana na pindi ambapo alipokuwa WCB. Tunaona ngoma zake zilizopita zote zinagonga views milioni 10 na 10 na 10 na mpaka kwa Ngwaru ambayo ina milioni 40 na kitu. Unaona? Ni ngoma ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, tofauti na hii hapa. For instance, ameachia hii video aliyofanya na Years ambayo ilikuwa ni audio tayari ishafanya vizuri sana. Juzi akaja akatupatia video imetoka na mpaka sasa hivi na views 70,000, kitu ambacho kwa jina la Harmonize, kwa jina la Years ilipaswa kuwa na views nyingi kuliko hizo ambayo imezigonga mpaka sasa hivi. Unaona, hata ile ngoma aliyofanya na Scale, ile remix ya Oliver Twist, tunaona mpaka sasa hivi ina struggle kugonga views 400,000 kwa majina matatu makubwa kutoka East Africa na Nigeria kuungana pale. Ile ngoma ilitakiwa ina views nyingi mpaka sasa hivi, unaona? Lakini zimeshindwa kufika huko, kitu ambacho kinaweka wazi kwamba ni wazi na ni kweli kwamba influence yake katika kutengeneza views za online bado haijafika pale ambapo yeye anataka kutuaminisha au pale ambapo mashabiki zake wengi ikiwemo yeye binafsi anaamini kwamba ana nguvu hiyo. Ni sehemu ambayo yeye na timu yake wanapaswa kukaa chini, waliangalie, walitathmini na waone namna gani wanaweza kalifanyia kazi, kwa sababu imekuwa ni changamoto sasa, inahitaji kutatuliwa kwa haraka sana. Ametupatia ngoma mpya ambayo ni ya Singeli. Kwa mtazamo wangu mimi nahisi kwamba ni kama anataka kupoteza identity yake. Amekuwa anakamia sana hii game kiasi kwamba anasahau yeye Harmonize ni nani na issue yake ya Afro pop ambayo alikuwa analeta ni Afro East, anataka kuipeleka wapi? Sababu Singeli ni type nyingine kabisa ya muziki, haipo kwenye Afro Afro zile, hii imesimama Singeli as Singeli. Sasa tunajiuliza, anataka kuipeleka Afro East International au anataka kuipeleka Singeli International? Kulikuwa kuna sababu gani ya kuileta Singeli wakati huu ambao ana struggle sana kwenda kimataifa na kuiaminisha dunia kwamba yeye ni brand kubwa, ni chapa kubwa ambayo inatakiwa kuaminika sio tu Tanzania bali hata nje ya mipaka ya Tanzania. Singeli inaweza ikawa ni opportunity ya kupeleka sawa ladha mpya kwenye soko la kimataifa, lakini je, hata kwenye soko la ndani imeshakamata kiasi hicho? Je, katika hizo nchi zingine ambazo tunaenda kuwapatia wako tayari kupokea type hii ya mziki? Itakuwa ni ngoma moja tu wamewapatia au wataendelea kuwapa madude mengine mengine mpaka watakapoyaelewa? Kwa sababu ni mapema sana kuanza kusema kwamba hii ngoma inaenda kwenda international kwa ngoma moja tu na ikafanya aina yote ya muziki kwenda sehemu nyingine. Maoni ya wadau ni mengi sana, watu wana comment na kusema vitu vingi, lakini mwisho siku wote tunajikita kwenye point moja tu. Harmonize anatakiwa kurelax, atupatie kazi ambazo zina viwango, ambazo zinaendana na jina lake, zinaendana na brand yake, zinaendana na ukubwa wa Konde Gang Music ambayo ina watu wengi wanaaminika kwamba wanaweza wakafanya vitu na vitu vikawa vitu kweli. Tofauti na sasa hivi ambapo amekuwa akitupa vitu vingi sana kwa haraka, papo kwa papo kwa papo kwa papo, akirusha mawe juu ya mawe, lakini hayaonekani kuwa na ule ubora ambao huwa anafanya promo, anafanya watu wana hype kabla ngoma haijatoka, alafu ngoma ikitoka wanakuja kuona mbona kama haifiki kule ambapo alikuwa anatuaminisha.
Unaona, hayo ni maoni yangu mimi. Wewe mtazamo wako ni upi? Harmonize ya chill au aendelee kudondosha mawe juu ya mawe kama anavyofanya? Tuende kwenye comment hapo tuandikie, alafu tuende pamoja. Usahau kusubscribe. Ulikuwa na ndugu yako Ghost na in the podcast na sign out mpaka wakati mwingine, bye bye.